Yote ni maradhi yapeleke kwa daktari.
Mungu hakupi kilema akakukosesha mwendo. Hilo limedhihirika katika maisha ya mwimbaji maarufu wa nyimbo za Kikikuyu Mzee Paul Mutonga Mungai, maarufu kama Mzee Wanganangu.
Naondoka nenda safarini mmemwacha
Mfalme huyu wa nyimbo hizi alizaliwa mwaka 1930 katika kijiji cha Muchatha, kaunti ya Kiambu, akiwa mzima bila ulemavu wowote. Alipofika umri wa miaka 8, alipofuka baada ya kuugua maradhi ya ukambi aliyoshindwa kuyatibu.
tigire andu moka acoke ore
Mnamo mwaka 1951 alijiunga na chuo cha vipofu cha Thika, na hapa ndipo alipokigundua kipawa chake cha uimbaji akiwa na rafikiye wa karibu zaidi marehemu Cyrus Wairuiri.
kutoka 1956 mpaka 1951, 59 ndio tulitoa rekodi yetu ya mbele inaitwa Mwendo Taririkana.
Miaka michache baadaye Cyrus Wairuiri aliaga dunia, na hilo lilimsikitisha mno mzee Wanganangu. Hata hivyo halikuwa kizingiti cha kutimiza ndoto yake ya uimbaji. Kilichonivutia zaidi ni ala za mziki azitumiazo, hasa kinanda hiki. Mimi mwenye macho sikuweza kukicheza hata kwa sekunde moja, na akichezapo yeye utakataa kuwa ni kipofu.
Njetereire mũkwana banga na mangathaganie mami ngũkĩa.
Mzee huyu mume wa mke mmoja na baba ya watoto 7, anatambulika kitaifa na kimataifa, kwani amezuru nchi tofauti za ulimwenguni kutumbuiza watu.
Yangu inaitwa Muchatha Guitarist, ile ya kuimbia Kenyatta. Mimi naimbia Kibaki na Raila. Hata wakati tulikuwa na wakati wa katiba.
Wasemao husema kisichofanana na mwenyewe ni cha kuiba. Mwanaye Martin Wanganangu ameamua kuirithi kazi hii ya babaye na anapania kuiendeleza na kuidumisha katika familia.
Na mangathaganie mami
Kwangu ilikuwa fursa aina yake kukutana ana kwa ana na mzee huyu, na kwa hakika daima itasalia katika kumbukumbu zangu. Kweli nyimbo haina lugha maalum, licha ya kuwa sifahamu lugha ya Kikikuyu, utamu uliponikolea nilijipata nikiicheza. Mzee Wanganangu amedhihirisha kwa kuteleza si kuanguka bali ni kusonga mbele, kwani hata baada ya kupofuka na kumpoteza rafiki wa karibu, hilo halikumzuia kuendeleza ndoto yake ya kuwa mwimbaji. Na kama unavyoona hapa, anamfunza mwanaye kazi ya uimbaji, pengine kudhihirisha kuwa tunda halianguki mbali na mti wake. Ahmed Juma Bhalo, K24, makala WALIOSHAMIRI.
ngurumo ya thaba thaba ngĩkandiga nĩ ũkerira.